Katika mwaka wa kitaaluma tunaoumaliza leo, Jukwaa la Wahariri Tanzania na wadau tumetoa mafunzo mengi ya muda mfupi na ya muda mrefu kwa wahariri na waandishi wa habari nchini katika nyakati mbalimbali. Ni kutokana na mafunzo haya, idadi ya kesi zilizokuwa zinapelekwa mahakamani zinafunguliwa dhidi ya vyombo vya habari zimepungua kwa kiasi kikubwa. Imefika wakati sasa tunamaliza mwaka mzima bila chombo chochote cha habari nchini kufunguliwa kesi na mtu yeyote au serikali. Tunasema ukuaji huu wa kitaaluma ni ishara nzuri na yenye afya kwa maendeleo ya taaluma yetu. Tangu Rais Samia aingie madarakani, kumekuwepo ushirikiano mkubwa kati ya serikali na vyombo vya habari. Tunaomba kushukuru sana. Sambamba na kumshukuru Mheshimiwa Samia, naomba uniruhusu nikushukuru wewe Mheshimiwa mgeni rasmi, Mheshimiwa Nape Nnauye, na watendaji wa wizara yako ya Habari, Mawasiliano na Teknolojia ya Habari kwa ushirikiano mkubwa mnaotupatia katika kazi hii. Ushuhuda mwingine ni ujio wako kama mgeni rasmi leo. Kwa ratiba ulionayo ungeweza kusema imeshindikana ukamtuma mwakilishi, lakini Mheshimiwa Waziri umeamua kuja mwenyewe. Tunakushukuru sana sana sana. Uchumi wa vyombo vya habari, Mheshimiwa mgeni rasmi, hali ya uchumi wa vyombo vya habari si nzuri nchini. Utashuhudia hata magazeti uliyoyafungulia Februari 10, 2022 ya Mwanahalisi, Mawio, Mseto na Tanzania Daima kwa zaidi ya mwaka mmoja sasa bado hayajaanza kuchapishwa. Ukweli si kwamba bado yamefungiwa, bali hayana uwezo wa kiuchumi kulipia gharama za uchapishaji na usambazaji. Hali iko hivyo hivyo kwa magazeti yaliyoko sokoni au mitaani, redio, televisheni na mitandao ya kijamii. Kimsingi hali si nzuri. Nikujulishe Mheshimiwa mgeni rasmi kuwa hata wadeni wa vyombo vya habari wanaodaiwa hadi sasa hawajalipa madeni yao sugu ambayo tumeyaorodhesha mara kadhaa, na deni la jumla linakaribia shilingi bilioni 20 kwa vyombo vya habari bila kutaja riba. Mheshimiwa mgeni rasmi, naomba uniruhusu nikushukuru tena kwa kulitambua tatizo hili na kuunda timu ya kuangalia hali ya uchumi wa vyombo vya habari nchini ambayo inaongozwa na mzee wetu Tido Mhando akiwa na wajumbe wengine, ambayo makamu mwenyekiti wa TEF ndugu Bakari Machumu naye ni mjumbe. Tunakushukuru sana sana. Tuna imani kubwa na timu hii na tunatumaini uamuzi huu uliouchukua utakuwa jibu la matatizo ya muda mrefu ambayo yamekuwa yakikabili vyombo vya habari na sasa hayakuwahi kupata msikilizaji hadi ulipokuja wewe Mheshimiwa Waziri na kuamua kwa mara ya kwanza kutoka serikalini kuunda timu hii ya kutusikiliza sisi wanahabari, kwani huwa tunalia ni kama tulikuwa tunalilia baharini na machozi yanakwenda na maji. Kwa hiyo tunakushukuru tena na tena na tena. Mheshimiwa Waziri, Mheshimiwa mgeni rasmi, tumekuwa na mchakato wa muda mrefu juu ya marekebisho ya sheria za habari kuwa na viwango vya kimataifa. Sheria hizi na utendaji wa baadhi ya watangulizi wako vilishusha heshima ya Tanzania katika orodha ya nchi zinazoheshimu uhuru wa vyombo vya habari duniani kutoka nchi ya 71 mwaka 2016 hadi nchi ya 124 mwaka 2021. Hili halikuwa jambo jema. Mwaka jana tumepanda nafasi moja na kuwa wa 123.
Nimefurahi kusikia kesi dhidi ya vyombo vya habari zimepungua. Na mimi toka nimeingia sikumbuki kesi kubwa. Nadhani zimepungua sana kama sio kumalizika. Nimefurahi pia kusikia kuwa ilikuwa sehemu ya mkakati wenu kuongeza ushirikiano kati ya serikali na taaluma ya habari. Na mimi ninaamini kumbe tukiamua inawezekana. Nikiri hata mimi ushirikiano huu ninauona kwa dhati. Na kwa kweli najisikia fahari kuwa sehemu yenu na kuwa waziri kwenye sekta hii. Tunafanya kazi kwa pamoja na serikali, tunaridhika sana na ushirikiano uliopo. Niseme wazi kuwa hii kazi ya uandishi wa habari tukiifanya kwa kuiheshimu na kuzingatia misingi ya taaluma, taaluma hii ina heshima ya kipekee yake ukilinganisha na taaluma zingine. Lakini tusipoilinda na kuitetea kwa nguvu, tukaacha makanjanja wakatutangulia, Baadhi ya waandishi wetu wakatumia uandishi kama jukwaa la maslahi binafsi badala ya kuitumikia taaluma, jamii itatushangaa.